Nani alikukwaza? Ulivumilia? Sikuvumilia. Haya, kaa pande ile. Kama ulivumilia, kuja pande hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani uvumilivu ndio unaohitajika kwa mlokole, na hili neno la uvumilivu limejirudia rudia sana. Hiyo ni kumaanisha kuna mtu mahali anakata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia Mungu akitumana neno hatumanangi kwa sababu ya kila mtu, ametumana kwangu na kwa yule mwingine. Kama sio kwa wote, anatumana kwa watu aidha watano ama watu wawili, ili akawakomboe. Maana Mungu anapenda sana nafsi moja iwe inafuata kile ambacho anapenda kuliko nafsi zote zipotee. Anatakanga leo anyakue kamoja, kesho anyakue kengine, hiyo kesho ingine anyakue kengine. Kati ya watu 100 kwa wiki anaweza akanyakua watatu, maana hiyo roho hataki ikipotea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusikate tamaa katika wokovu, tusikate tamaa katika kuendelea na safari ya mbinguni, maana duniani sio petu. Sisi tunaelekea mbinguni na tunahitaji uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Ijapokuwa Biblia inatuambianga ukichapa pande hii geuka pande ingine. Saa hii unichape, hata mimi nitakunya mangumi yangu tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii kuna mtu ukimunguza, unajua umenguza kwa anaitwa aje? Komando. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakuja mangumi, mtatembea mangumi, mtalimana vibaya sana. Lakini wokovu unahitaji mtu akichapa pande hii anageuka pande ingine. Unajua uvumilivu hauhitaji maneno mingi, ni kunyamaza. Nilikwambia ni kunyamaza na kupinga tu magoti, kumwambia Yesu, niko hapa. Tazama mimi niko hapa. Mimi nataka nikakuone ukikunja. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Yesu akakukumbuke. Maneno mingi haina maana katika wokovu. Kile kiko na maana ni uvumilivu, ukivumilia katika matatizo yote. Unajua shetani alijua mahali weak point yetu ilipo, anatumianga hiyo weak point kukupinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni wa hasira, anaingililia hapo kwa hasira. Anajua huyu nikimuingililia hapo kwa hasira nitamnyorosha mpaka hata ingia kwa hiyo kanisa. Nitamnyorosha mpaka hata ita wokovu hiyo wokovu. Ataiita takataka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio ninakwambianga hiyo, yani hiyo weak point yako, yani hiyo udhaifu yako, usiruhusu shetani akaingililia hapo. Funga hiyo milango, fungulia milango ya Yesu ili naye akakutawale. Maana milango ya Yesu itakapofunguka na aingie kwako, lazima kuzaliwe kitu kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haya, mstari wa 9 unasema, tunaenda kwa haraka tu. Mstari wa 9 unasema, ndugu zangu, msinung'unikiane msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Bwana Yesu apewe sifa. Tusije tukanung'unikiana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna unaenda kwa kanisa unapata wengine wakienda hivi, kuna mwingine anaenda hivi. Unakosa kuelewa si mapenzi yake. Huenda ni shetani amemfanya aende kando na watu wengine. Huenda sijui ni maroho ya kwao inamfanya asiende na wengine. Kwa hivyo tusinung'unikiane. Kwa Yesu ni wewe na wewe peke yako. Tumikia Yesu, wacha kunung'unikiana. Onange magwa azukale magwa anondo akwitha mati ya maisha mando. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wengine unapata sasa wamengojeka sukari, wanangojeka kwa sababu unafuata maisha ya mtu, unafuata ya nini? Si ukiingia kwa Yesu, ingia kwa Yesu peke yako na uendelee peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kama kuna kitu kalifanyika, unapata unaingia kwa nyumba hii, ulisikia fulani alifanya nini? Ulisikia fulani unangojekea pale. Jameni, hiyo ugonjwa ni yangu ama ni yako? Kama umenifuata na ukangojeka na ukanisema sema sana, hiyo ugonjwa itakulamba peke yako na itakumaliza peke yako. Lakini wakati utasema kwa Yesu, mimi niko peke yangu, sitafuatana na ya watu, hapo ndipo utakuwa na hekima ya kuendelea na mbele, ili tukakate magonjwa mengine. Magonjwa mengine hata wakati mwingine wachanengi kuonea shetani. Wakati mwingine sio shetani, ni sisi tunajiletea. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji wa nyumbani alinifundisha majaribu aina tatu. Majaribu ya kwanza ni ya Mungu. Mungu hawezi akakujaribu kwa mabaya, hawezi akakujaribu ili akumalize. Anakujaribu ili akupeleke kiwango kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Jaribu la pili ni shetani. Anakuja kukutafuta akumalize na akuue. Bwana Yesu apewe sifa. Ingine ni ya mtu mwenyewe kujitafutia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mtu wewe, kitu kama ilifanyika, wewe ndiye ripota wa hii huruma yote hii.
Wewe ndio ripota. Ulisikia, ulisikia. Kwani hii kusikia, si magonjwa mengine tuyapinge tu kwa kunyamaza. Funga mdomo, hata kama hutafunga, funga kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwezekana shona, ikae hapo kama imeshona. Katae kukula, kana uwe nini? Ama utafute super glue. Mbandike hapo, tuone kama utaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo, katika kazi ya Bwana tusinung'unikiane. Katika kazi ya Bwana tufanye kazi ya Bwana kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.